Tulia hapo.
Haya. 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 Wangwana wa Ngara, hamjambo? Ngara hamjambo? Ndugu zetu wa Fig Tree, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hey, yeah. Hebu nione kwa mikono watu wa hapa Ngara, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Basi nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Basi UDA! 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 Basi wangwana wa Nairobi, mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa sababu mumekaribisha sisi katika mji wa Nairobi, na mimi nataka niwashukuru wangwana wa Nairobi. Tulikuja kwenu mkaomba, tukaomba kura zenu na mlitupatia nyingi sana. Nasimama hapa jameni kusema asante sana. Narudia kusema asante sana. Mimi nataka Nairobi mjue ya kwamba, hebu tafadhali, hii Mabango tuweke chini kidogo, tuweke chini mabango kidogo, tafadhali, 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 tafadhali. Asante sana. Tuweke chini hii mabango kidogo, polepole, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Haya, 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 tafadhali, wacheni kupigana nyinyi, wacheni fujo, sawa sawa. Mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, asante sana kwa sababu tumekubali ya kwamba Kanairo ni mtaa wa mahasla. Kanairo ni mtaa wa mahasla. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, kuna majamaa ambao hawajawahi kufika huku mtaani, wanaketi kwa maofisi makubwa makubwa, wanaishi katika mahoteli kubwa kubwa, ati wanasema watatupanga na mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kanairo, mimi nawauliza hii Kanairo, mutakubali tupangwe na watu kwa mahoteli na maofisi? Mutakubali tupangwe? Tunawaambiaje? Ati Kanairo mnasemaje? Ati Kanairo mnasemaje? Ati hapa Ngara mnasemaje? Mnawaambia hatupangwingwi. Wale wako kwa ofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Hebu nione wale wanasema sisi ndio kusema. Mimi nawaambia hivi, hapa kwenu tuko na shida ya soko. Hii soko inabomolewa kila wakati. Mimi nataka nisimame hapa niwaambie, ile shamba ekari 1 iko hapa, tutanunua kama serikali na tutajenga soko mpya ya ghorofa 5 ya wananchi wa hapa wapate mahali ya kuuza mali yao, waendeshe biashara yao, wajisimamie na familia zao. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na hapa chini, sawa sawa, hapa chini kuna watu wanasema ati wanataka kuhamisha wale mamechanic wanafanya biashara hapa chini. Mimi nataka niwaambie hawa mamechanic hawaendi kule Ruaraka, watabaki hapa, tutawajengea mahali ya kuendesha biashara yao. Nyinyi mnanielewa? Nataka munisikize vizuri. Tumesema Nairobi ni ya Wakenya wote. Nairobi hata na mahasla wako na shares katika mji wa Nairobi, na ni lazima waheshimike na biashara yao iheshimike na mali yao isimamiwe vizuri na sheria ilinde haki ya kila mtu. Tunaelewana? Hapa Forest Road, tafadhali wewe watu wa tarumbeta, watu wa tarumbeta, wacheni tarumbeta kwanza. Wewe wachana na tarumbeta, sawa sawa. Sasa nyinyi watu wa tarumbeta, Biblia inasema tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Wewe tarumbeta, wachana na mambo ya tarumbeta kwanza, bado tuko area, si namna hiyo ama mnasemaje? Mimi nawaambia hivi, Hapa Forest Road, tunaelewana? Wahalifu walifanya tendo ya kihalifu hapa Forest Road, lakini watu wa bodaboda, watu ambao wako na heshima, wafanyibiashara wa bodaboda wakahangaishwa kwa sababu ya mambo ya wahalifu. Tunataka tuwaambie, bodaboda ni biashara, bodaboda sio wahalifu. Na mimi nataka mjue ya kwamba hawa watu wa bodaboda hatutakubali waondolewe ama wahangaishwe. Tutahakikisha kuna mpango ya wao kupata pesa ya serikali waendeshe biashara yao. Tunaelewana jameni? Wahalifu wakabiliane na sheria. Tusifanye biashara halali ikawa eti ni biashara ya wahalifu. Wale walifanya kitendo ya kinyama kwa wamama hapa Forest Road ni sawasawa na wale waliiba pesa ya KEMSA. Kama yule ambaye anatafutwa hapa, pia wale waliiba pesa ya KEMSA watafutwe na wafungwe, ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi, wacha biashara. Watu wa Kanairo, mimi nataka niwaambie hivi, kwa mapenzi ya Mungu tutaibadilisha tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi nataka niwaambie wale watu wa Handshake Brothers hawajawahi kulala njaa siku moja. Wale Handshake Brothers hawajawahi kutafuta kazi siku moja. Wale Handshake Brothers hawaelewi umaskini ni nini. Ndio tukisema tunapanga ajira ya vijana hawaelewi ni nini, wanasema tubadilishe katiba, wagawane vyeo kwanza. Tukiwaambia tupange biashara ya hao watu wadogo, wanasema ngojeni tubadilishe katiba, tupange mamlaka ya rais iongezeke kwanza. Ndio tukiwaambia ya kwamba tupange mambo ya vyakula, tusaidie wakulima waweze kuzalisha chakula kingi, ndio chakula ipatikane hapa kwa bei nafuu. Wanasema tubadilishe katiba, waondoe mambo ya judiciary ili wasimamie pia judiciary. Ati watu wadogo wadogo wamezoea kwenda kotini, inawazuia kwa mambo yao. Ndio mimi nataka niwaambie, tafadhali ndugu zetu, let us not make a mistake. Tarehe 9 mwezi wa 8 tukachagua mtu ambaye haelewi njaa ni nini. Tuchague mtu ambaye haelewi kupiga lami kwa sababu huna kazi ni nini. Tuchague mtu ambaye haelewi ya kwamba kulala njaa ama kutembea mguu tupu inamaanisha nini. We must elect a leader who understands the challenges of the people of Kenya, not the children of privilege. Boss, weka hii chini, weka nini chini. Please, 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 please. Watu wa Kanairo tumekubaliana. Kanairo tumekubaliana. Mimi nataka niseme hivi. Tumesema wera ni wera. Tumesema kazi ni kazi. Na nataka munisikize vizuri. Hata biashara ya hawking, hata biashara ya mama mboga, pia hiyo ni kazi. Na ni jukumu letu kupanga sheria vizuri na kupanga vile kila mtu atakuwa na pesa ya kuinua biashara yake, na tupange sheria ambayo inalinda biashara ya kila mtu, ndio tuwe na Kenya ya usawa, mahali kazi ni kazi na kila mtu anapata riziki kutokana na jasho yake akiwa biashara ama akiwa kazini. Watu wa Kanairo tumekubaliana jameni? Kanairo tumekubaliana?